Sasa hata niona, naomba hii pombe yangu nitunzie hii. Leo patachimbika huko. Mimi hawezi kukuchezea wewe mshenzi mkubwa wewe. Mimi ndo yaani mimi kama atanijuaga mimi ataniona. Mshenzi huyu.
Niache bwana. Weka mguu chini, weka chini, weka. Ukiona nichafua. Ona nguo yangu mimi nimeshafua. Karibu.
Kafyoto. Upumbavu gani huo hapa? Mimi sijawaelewa.
Imekuwa wewe.
Huu ni upumbavu gani mnafanya hapa?
Naku.
Shemeji.
Shefyete. Ujinga gani huo hapa? Wewe mwanamke gani kweli wewe?
Shemeji. Naomba unisamehe shemeji.
Yaani nimemfukuza mdogo wangu hapa kisa ya kusema kwamba huyu ni shemeji yangu.
Kelele.
Shemeji, kwani nimekuta nini lakini?
Yaani leo nimekubali kwa alichochongea mdogo wangu. We malaya na ni malaya kweli.
Shemeji.
Jamani, nisikilize kwanza wewe.
Shemeji, shemeji, shemeji. Shida nini shemeji?
Nisikilize.
Shida nini?
Huyu shemeji yako huyu? Si shemeji yako huyu wewe?
Shemeji gani? Si malaya tu hapa.
Kaka, twende kwetu.
Eh?
Kuanzia leo mimi hapa sky.
Dada, ndo haya tena?
Niko naondoka nyumbani. Kumbe wewe mjinga hivyo.
Shemeji.
Twende bana, twende nyumbani.
Ndo nini hivi kabisa lakini?
Samahani. Mke wangu.
Samani gani? Wewe si upumbavu tu.
Sasa unakuja kumshika mpaka kushingo. Amefanya nini? Kwanza umeshinda hapa? Si pombe hizo. Pika kisamvu kile pale.
Ah dada, mimi kama ndo hayo, mimi bora niondoke, mimi naondoka.
Bwana wewe kuondoka wapi?
Shemeji.
Pika kisamvu hicho hapo toka subiri na kusubiria upige kisamvu chambua vizuri, twanga kaanga, mimi nile ugali wa ngano mimi.
Samahani.
Ni bora tuondoke kabisa. Hizi ni dharau.
Twende. Huyu anadharau sana huyu, mpaka anitusi mimi malaya.
Mimi naondoka.
Ile siku ile ndo amemtuma mdogo wake anitusi.
Tantine. Samahani, samahani, samehe.
Wewe, kama unataka nikusamee, nipikie mimi kisamvu kile pale, chambua, kaanga vizuri, twanga, unipikie ugali wa ngano mimi nile.
Shemeji. Samahani, niko chini ya miguu yako. Tantine.
Fanya kwanza hivyo bwana, mimi nina njaa toka asubuhi na kusubiria upike kisamvu. Pombe tu.
Pika basi.
Ah, hakuna tatizo kama kupika mimi napika.
Kapike kakangu ale ugali.
Kuja kunikwida mimi.
Wewe, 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 wewe. Wewe, ungenibakiaje mtoto wangu? Unabakaje? Unabakaje mtoto wangu mimi kwanza? Wewe wangu. Wewe, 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 angalia. Ona. Oh, yes. Huyu alijuaje? Alijui. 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 Alijui.
Sio hivyo mume wangu, sio hivyo.
Ya, mimi.
Mume wangu, sio hivyo.
Ah, what?
Sio hivyo mume wangu, sio hivyo.
Huyu alijui.
Sio hivyo.
Angalia. Ye. Ona huyu. Mimi nitamharibu hapa. Sasa umeonja moto kwa ulimi.
Shemeji.
Ah, sasa mimi.
Shemeji.
Hivi wewe unanifahamu mimi nani?
Na wewe kwanza Mungu anifime.
Sio hivyo, sio hivyo mume wangu, acha kwanza.
Kwanza msikie kuwa
Ngoja kwanza. Ina maana huyu mzee? Wewe sikiliza. Kwa mwenyekiti ndo.
na mwenyekiti wako wa ubakaji.
Mume wangu sio huyo, mume wangu sio.
Dai. Unaongea na mtu anayebaka binti yako.
Mume wangu sio huyu, sio mwenyekiti ambaye alibaka mtoto mume wangu. Naomba sina baba dukani hapa.
Ni nani sasa? Yule mwenye upaa?
Si huyo huyo.
Si livre.
Huyo huyo mume wangu ndo huyo. Ah, jamani.
Sasa mwenyekiti, japokuwa nilikuwa na hasira ningekuumiza, lakini unisamehe. Ningekuumiza kweli, lakini una matatizo. Nilikuwa na hasira sana. Sasa tushtaki.
Sawa mwenyekiti, sisi tumekuja hapa kwa lengo hili moja tu, kwa sababu hiki kitendo ambacho kimefanyika hapa ni kitendo cha aibu. Ule ni mwanafunzi, mzee kama ule haja mpaki mkwangu mimi, ni kitendo cha kushangaza sana.
Sisi hapa tumeleta kwamba mashtaka kwa sababu kwa sasa ni kitu cha aibu. Tunaomba tuandike karatasi tufike wapi? Mbele.
Tena aibu kubwa. Hapana aibu ya ndogo ndogo bwana.
Unasikia mwenyekiti?
Sha.
Utuandikie karatasi ndio tumekuja hapo kufungua mashtaka. Tufike wapi?
Na kitaka tupigane tutapigana.
Mbele. Kwa hiyo ndio hivyo. Na mimi hapa hata kama ni shemeji yangu huyu hapa, ila hiyo kesi nitaisimamia mimi. Kwa sababu niko na shemeji yangu bega kwa bega. Ndio hilo tu.
Ina maana unasema kwamba yule mzee anayeuza ile duka pale ndo amembaka
Ule mzee ambaye tunayefahamu sisi ndio amebaka mwipo wangu mimi.
lini?
Leo mwenyekiti.
Yaani nasikitika mimi na nitampiga mangumi.
Kwa hiyo tunaomba karatasi tufike mbele, ni kitu cha aibu.
Hata hivyo ofisi tuviache tupigane.
Okay, sasa nahisi kwamba mmekuja hapa kama mwenyekiti na busara zangu mnazifahamu vizuri.
Ndio.
Yule mzee nitamuita kabla ya maamuzi ya kwenda huko,
Ya kufungwa tu.
mimi nitamuita kesho asubuhi.
Sha.
Mjiandae mje hapa kabla mambo yote, mje hapa alafu tuongee, ili ikiwezekana na kama ikiwezekana tuangalie namna nyingine.
Mwenyekiti, itawezekana.
Isipowezekana tumpige mawe akufe na ikiwezekana afungwe.
Isipowezekana kiaje? Itawezekana kwa sababu sisi
Si
Sasa
tunakuja kufungua mashtaka. Kama wewe utashindwa, sisi tuandike karatasi tufike mbele tu.
sijamaanisha kwamba nimeshinda. Nimesema hivi, mje kesho ili kwamba nifanye utaratibu. Si unajua nina mwandishi nina nini, niongee naye ili kwamba tumtafute huyo yule mzee yule, ili kwamba tukutane hapa asubuhi mida ya saa hizi.
Ule mzee saa 3.
Mnanielewa?
Tunakuelewa mwenyekiti.
Tumekubaliana?
Lakini mwanangu,
Lakini nini ndugu yangu?
okay, si unajua lakini hii issue kibuma itakula kwako.
Vitu vya kawaida tu ndugu yangu. Kwa hiyo usijali.
Basi sawa, wewe nakuamini.
Kwa hiyo unaogopa kitu gani? Mimi kama hela nayo bwana.
Mimi siogopi.
Nishakwambia kitambo.
Okay, lakini
Nilifanikisha nikafanikisha.
poa, haina shida maana mwenyewe tu ni mtoto wa mlevi yule, mlevi hafanyi chochote.
Babake tu ule mimi najua nitakachomfanya yule. Kesi moja la bia tu ndugu yangu. Kwa ndio hivyo hela ipo bwana. Kwa mwenyekiti, habari za siku bwana.
Na safi.
Habari ya saizi?
Salama salama. Ni aje?
Ah, salama mwenyekiti. Siku hizi mwenyekiti unanogea nogea sio?
Hamna. Sasa unajua nini? Huu mguu hivi nilikuwa naelekea kwako. Yaani nimeshasumbuka sana. Ningekukosa ningeingia mpaka dukani kwako.
Kwangu
Na una bahati sana kwa vile wewe ni rafiki yangu tu, ni mzee ambaye unafahamika hapa. Na ni hekima sana nimeichukua.
Inaonekana mna issue.
hamna issue bwana.
Maana hivi sasa hivi unavyoona hapa hivi tungekuwa tumeambatana na polisi kwa sababu ya kitu ulichokifanya.
Polisi tena?
Hivi mzee unaweza fanya kitu kama hicho?
Wapi? Ah. Mwenyekiti, hicho kitu ni kweli. Hiyo taarifa najua lazima ingekufikia. Kwa sababu najua kweli hilo nimetenda. Hilo nimetenda. Lakini mwenyekiti, unajua wewe ndio kiongozi hapa. Wewe ndio pazia wa kuona ndani na nje. Sawa. Nimekuomba kitu kimoja mwenyekiti. Sina jinsi ya kufanza kwa sababu kosa hilo nimeshalitenda. Tafadhali sana nimekuomba, naomba unilinde.
Sasa cha kukusaidia ni hichi. Asi. Cha kukusaidia ni hichi. Unajua kesi ni ngumu sana, ambayo mimi kama mimi mwenyekiti, yani sina sababu ya kuimiliki hii kesi. Cha kukusaidia fanya hivi. Suna ule mzee namuelewa sana. Na kabla ya mambo, si unajua jana nimekuambia kwamba nilivamiwa. Cha kukusaidia cha kwanza, niandalie kwanza niweke hela yangu mfukoni 50,000.
Ndio.
Alafu mengine nitamaliza mimi. Wewe hizo 50,000 zangu zionekane. Zipo.
Ah, mwenyekiti usio na hofu. Kwa sababu mimi simeshatenda dhambi. Unajua yule mwanafunzi, unajua nchi yetu hii bwana ina matatizo. Kesi ya mwanafunzi ndugu yangu sijui naweza kaingilia wapi na nitoke wapi. Na kwenda kwangu jela mimi nitaumia sana, familia yangu itasonofika sana sasa. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, utakachokisema wewe mimi nitatimiza. Mimi hela sipo bwana, kwa mimi naogopa kitu gani?
Lakini nakuomba tafadhali, bila wewe hii sifanikishi.
Sasa cha kukusaidia ni hichi. Wewe tafuta kreti ya bia. Nunua mbuzi. Na sijui anavutaka vutaga sigara sana ule mzee. Maana ule mzee ni mlevi. Tukimpelekea tu hii kreti na mbuzi, kwanza yeye atakuwa anapupa tu kwa sababu akiona tu kreti mara moja. Sijui unanielewa.
Sasa kiongozi, mimi nimesikia unachokisema.
Sawa sawa.
Hiyo kazi mimi naifanya. James, hivi bia zinapatikana kwa nani?
Naam. Abia zipo nyingi tu sana ndugu yangu.
Sasa mwenyekiti, hiyo kazi tutaifanya mapema alfajiri. Kwa sababu najua sisi lazima tufike mapema. Sawa? Tufike mapema kabla wajaja. Sisi tumuifikie kabisa. Mimi najua akili ya ule mzee. Mzee akipata tu. Ah, mimi naumia isi.
Mama Sakina. Mama Sakina. Hivi ipo mbele nenda.
Unanichekesha kweli. Tangu lini mimi nakunywa pombe Baba Sakina?
Ah.
Hivi unasahau kama leo ni siku, yani leo ni siku ya kesi ya mtoto, wewe unamkia tu pombe.
Nakwambia wewe kama sijakunyoosha leo. Hivi nakaa pale nasubiri pombe yangu ije. Sisi afadhali niache kwenda kwenye kesi, lakini pombe yangu leo nione humo.
Ina maana Baba Sakina umesahau kama leo ni siku ya kesi ya mtoto. Unaamka tu na pombe.
Sasa kwa kesi nitaka kuongea nini kama mimi sijapata akili? Eh?
Yaani hii pombe ndo akili yako.
Naomba pombe yangu hapa hivi. Haki ya Mungu nitakuonyesha, nitakuumiza hapa na kabla sija kwenye kesi. Hii hapa naitoa hapa mpaka uiongeze wewe. Mwanamke mlevi, wanawake walevi, walevi. Wewe unakuja tena kwangu. Sasa ngoja nionyeshe. Kama mjua kinini, wao pumbavu sana. Wewe nimesha kwa mnafuta nini hapa? Mnafuta nini hapa kwangu?
Nikwambia.
Waki umejitoa mwanga wewe. Huyu hapa mtoto wangu. Ha? Hapo wewe mnafuta mnajaribu. Ha?
Mwenyekiti, nimeshakwambia.
Mkanjaribu.
Mzee.
Kwa mnafuta nini sasa?
Mzee.
Alafu wewe.
Sikia Nishakwambia mimi sije mimi.
Mimi huta mnamleta tena hapa. Ha? Nini? Nasema mwenyekiti unataka nini?
Tulia kwanza.
Ndio.
Si unanifahamu kwamba ndio.
Na nakuheshimu. Na leo mimi leo tuna mpango wa kuja kumfunga huyu bwana huyu.
Naomba unisikilize sasa. Naomba unisikilize.
Sasa na hii kwanza, hii inaenda wapi?
Aha, ndio maana ndio ujio wetu huo. Sasa
Na hii crate ya bia.
Mzee, tumekuletea mzee, hii ni ya kwako.
nisikilize. Naomba unisikilize.
Ya kwangu wapi? Ya kwangu wapi?
Hii ni ya kwako mzee.
Acha wewe, acha dharau zako.
Embu leta baba.
Hii ya kwangu wapi sasa?
Ya kwako kabisa hii mzee.
Angalia, unajua mimi huyu bwana.
Leta ile nani ile. Unajua mzee wangu huyu bana.
Subiri kwanza tukakae chini kwanza.
Chukua bia yenu.
Ah mzee, tumia tu, ni ya kwako.
Lakini ungetupa nafasi kwanza tuweze kuongea mawili matatu. Yes, unajua?
Aki hii inakuja hapa ama hii kama napiga
Inakuja,
Hii ni ya
mseme.
ukishaanza kutumia mzee, ni ya kwako
kwako.
Nakuja hapa.
kabisa eh.
Karibuni. Jamani karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Ah, usiogope baba, usiogope. Karibu. Mzee wangu. Karibu.
Asante, asante baba.
Sijazoea hii sana kwanza za mweupe mweupe.
Haya.
Karibu. Mkae hapa. Karibuni sana, karibuni. Karibuni. Baba, hapa ni nyumbani kwenu. Hapa ni nyumbani kwenu na ni kati menea hii.
Imeendelea baba.
Akisi msema ni hapa nyumbani. Nitaikalia. Watu wanaibaga pombe. Wanaibaga kabisa. Mtu anakaa na reserve.
Sasa mzee.
Tutaongea, tuongee.
Sawa, tunashukuru kwa kutukaribisha.
Asante.
Sasa mzee wangu, kulingana na lililotokea, tumekuja hapa kwa namna moja au kwa lengo moja. Naombe uweze kumsamea ndugu yetu hapa ambaye alikuharibia mwanao, kwa sababu unajua ukimpeleka mtu, sisi kama wanakijiji au mwenyekiti tunahitaji watu kuishi nao. Sasa mmoja akienda mahakamani akiishi huko miaka, tutakuwa tumepungukiwa, na ndio maana tumekuja kwamba kuomba msamaha uweze kumsamehe.
Kinachobaki hapa ni kwamba kwa sababu ni vijana na yule ni binti, na hata maandiko yapo, ataacha baba, ataacha mama, wataambatana. Sasa basi tunakuja hapa ili wao waweze kuoana.
Awane nani na nani?
Huyu ndugu hapa Livre ambaye ni yule mzee pale na binti yako.
Sasa mimi kabla sijasema sitaki kula mali ya dhulma. Hii alileta mbuzi ni nani kwanza?
Baba, mimi nahisi tumekuja hapa kwa sababu ya huyu bwana hapa kwa kitendo ambacho amekifanya kwa binti yako.
Ndio.
Na hiyo mbuzi ni yeye kabisa ndo amefanya jitihada, ameinunua na tumekuletea. Ni ya kwako kabisa.
Mbuzi. Mimi masomo mbuzi mimi sitaki manyama. Crate. Nataka nijue tu kwanza hii igo ni ya nani?
Pia kreti ni ya kwako.
Aliyenunua. Ni yeye.
Aliyenunua ni yeye mwenyewe.
Asante baba, karibu sana. Baba, mwanaume ni heshima.
Ndio baba.
Mimi nimeridhika sana na jitihada mliofanya. Ni kweli ukiharibu kitu cha mtu nenda uombe samahani haraka sana. Nashukuru sana, nashukuru. Baba, umeoa. Sawa? Kwa kuwa umefanya jitihada kubwa na ukajua kweli ukiharibu kitu cha mtu omba samahani mapema, mtake radhi. Sawa? Na kweli watoto wanaharibugu, wazee wanafanyaje?
Wanatengeneza.
Wanayatengeneza. Ndio maana naona mwenyekiti umekuja naye. Na kweli mimi sio kusema ati mimi ni mlevi. Na kunyonga tu taratibu kama unavyoona familia yangu ilivyo kwa hekima hapo. Mimi sio ati utaniona na leo ovyo ovyo mtaani. Hapana, mimi na hekima yangu. Sawa? Ndio maana mimi ukigusa mtoto wangu, baba, unagusa mtoto wa simba. Lakini nashukuru wewe mlijua umakini. Nasema sasa hivi kikubwa ni kwamba naenda sasa kumuita mamako mkwe naye akashuhudie mkwe wake.
Baba, mama mkwe bado yupo?
Sawa? Yupo?
Kama yupo kabisa.
Yupo, utamwona.
Hamna shida.
Ngoja nimpelekee sasa. Mama Sakina. Mama Sakina. Mama Sakina wangu kuna kufanana.
Hey. Vipi?
Mtoto anaolewa, anaolewa.
Nini?
Sakina amepata, wamekuja kumuoa.
Kwani mimi nakunywa pombe?
Sasa njoo. Kuna mwanaume amekuja anaoa Sakina. Yeye masuala kesi vimeisha leo, twende.
Baba Sakina unaniambiaje?
Ni sherehe mama. Ni sherehe kubwa. Mtoto watoto wako sema tia amebakwa kuzalisha mtoto wetu wafuta na ameolewa sasa. Watu walikuwa wafikiri tu atolewa. Dada huyo ameolewa. Yeye ameolewa.
Twende huko bana.
Maisha.
Ah, jamani karibuni karibuni kapeni. Karibuni, karibuni. Mama yenu amefika. Karibuni mama. Sasa mimi sina mengi ya kujitambulisha. Nikwambia mkwe. Wasalimie kwanza watu.
Sasa niwasalimiaje na kati mimi najua aliyeniharibishia mtoto wangu ni huyu hapa. Sasa mimi niwasalimie kwa lipi?
Sema kwa mkwe.
Mko kwa nani?
Eh?
Mko kwa nani?
Hivi ni mbuzi ile pale.
Hata kama angeleta ng'ombe, mko kwa nani?
Eh? Na hii crate hivi ni crate hapa. Hivi ni zibia. Eh?
Hivi una akili kweli mume wangu?
Aha! Wewe ndo ulimzaa mtoto, wewe ndo umemzaa. Eh? Sasa sema hivi, na kama sasa hutaki, na kama naomba kwa nite Sakina aje asalimie wageni.
Siwezi hata nikaingia ndani kumtaka Sakina.
Sakina!
Siwezi. Hivi lakini
Sakina! Ndio salimia wageni. Basi. Hata mke wangu akana masiara sana.
Ndio mke wangu nampenda sana baba.
Ala, unampenda?
Nampenda sana.
Vimeisha. Vimeisha. Ninakunywa chupa mbili. Sakina binti yangu njoo. Ya, uko leo ujaenda shule leo unaumwa. Salimia wageni mama. Hao hapo wasalimie. Ndio wasalimie.
Kwa hiyo ndio mgeni ambaye amekuja hapa.
Sakina, ndio huyu hapa mama amekuja kuoa. Eti hapa. Na mbuzi.
hivi baba Sakina, akili zako zimo kabisa. Zinafanya kazi kweli.
Nasema sasa hivi Ataolewa sasa, ataolewa. Mwanaume hivi akaa hapa njoo, hapo kaka akakaa hapa nyumbani afanye sasa hapa hivi. Ha? Baba.
Kwa uharibifu ambao amefanya huyu kijana kweli, huyu baba mtu mzima. Kwa kuharibu mtoto wangu afutu hivi baba Sakina zimo kweli. Yaani wewe baba.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Sasa sikiliza nikwambie, Sakina ni mwanangu mimi, hata ulewa hapa. Nasubiri mimi nakuja kumuita sasa kaka yangu uje uone.
Nenda! Ye, unaona wanawake. Kaka ndo alimzaa. Lakini msije kwa tu kaende kule kaka yake mimi ndo baba mtoto. Kuna tatizo? Sasa basi lakini sasa na kazia hakuna mnataka mwaka leo nikampe hata binti yako mke wako.
Hamna shida baba, hamna shida.
Baba, wala usijali. Kahela kapo.
Leteni. Vitaisha.
Baba.
Nashukuru sana.
Baba, sawa baba, hamna shida.
Nashukuru. Hamna shida.
Hamna shida baba.
Sasa nasema hivi. Mungu nisaidie. Nendeni kwenu. Mzee, kesho kutwa mtoto nakuletea.
Hamna shida kabisa baba. Unajua jinsi ninavyopenda mke wangu?
Tunashukuru.
Nendeni. Mimi mnacheza kazi. Hamna kesi. Nendeni tu, nendeni.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru mimi.
Baba.
Hii kreti nitakuja kuchukua kesho.
Baba, nashukuru sana.
Ala si baba. Usijali. Asante baba, asante. Nenda tu, nenda. Partez, partez. Allez-vous-en. Allez-vous-en. Sasa.
Salama.
Ah, Simon, karibu. Bwana, wamenionea hapa watu. Chukua. Chukua.
Ah.
Ah, karibu wako wameshanionea. Vaa kofia, kunywa bia.
Ati hayo.
Baba, mtoto wako ameolewa.
Mtoto ameolewa. Ndio wameleta hapa.
Sasa unavaa hii koti. Unavaa hii koti.
Ndio hivyo.
Baba, ndio wako wananionea. Hii bia, unajua bia inatoka wapi?
Sijui.
Nimewezesha mtoto.
Umemwozesha mtoto Sakina.
Ameolewa. Sakina ameolewa. Ameolewa.
Ameolewa na nani?
Siku mwenye duka hivi nakuwa na mko tajiri.
Acha kwanza.
Na vimba na mabia mengi. Na vimba mbili mbili nafungua. Alafu shemeji yako eti anchukia. Eti anataka kudada zake eti mimi nisiozeshe mtoto. Karibu karibu karibu. Karibu. Shemeji, karibu. Ni sherehe leo. Ni sherehe shemeji.
Karibu.
Karibu. Wenye wivu wajinyonge shemeji. Naam.
Wewe una akili kabisa. Mwenyekiti amesema saa 3 ila atuandikie karatasi. Wewe unikale mambo ya pombe shemeji.
Sasa kama mambo ya pombe mwingine amekuja hapa. Hivi hii grade ni ndogo hii. Hii grade. Na ukiangalia ile mbuzi ni ndogo ile mbuzi.
Mbuzi kitu gani? Mbuzi kitu gani shemeji?
Sasa wamekuja grade, wewe ushanipa mbuzi, ushanipa mbuzi.
Subiri mimi nasema hivi. Leo mimi siishie hapa. Hayo maneno itaishia mahakamani.
Mtoto wako wangu.
Ni mipo wangu mimi. Ni mipo wangu.
Mwipo wako nasema hivi. Sasa nasema dada yako kama ndio amekuleta hapa kuniingizia mimi virus kwenye ndoa ya mtoto wangu. Baba.
Shemeji.
Lakini shemeji,
Kaa kimya, sina wewe unaweza kumshauria mwenzako.
si mtoto kashaolewa, washatoa mahali.
Shemeji, unanifukuza mimi? Unanifukuza? Nimeshukuru. Utanitafuta ile nasema hivi, hayataishia hapa haya maneno.
Toka kwangu. Yataisha, nimesema hivi.
Hayataishia hapa.
Kwanza toka kwangu sasa, toka kwangu.
Na kipara tu cha bure, shemeji, niache.
Toka kwangu. Toka kwangu. Mimi nikutafuta wewe.
Yaani wewe shemeji unanifukuza kwako.
Wewe mimi.
Wewe ni pumbavu.
Wewe hata mimi pumbavu kwangu.
Kumbe huna akili.
Kwangu mimi. Nasema hivi naona nishika, naona nishika.
Kipara cha bure.
Mtatoka hapa.
Utanitafuta,
Mtatoka kwangu.
Lakini shemeji,
utanitafuta. Wewe niache.
Mtatoka kwangu. Mtatoka kwangu.
Niache.
Sasa mimi ndo kama ni
Utanitafuta wewe.
lakini shemeji
wivu wako.
Kipara cha bure.
tunaondoka tu.
Toka huko. Pumbavu.
Mwache. Unakuja kufanya kelele kwa watu.
Shetani.
Maisha gani haya?
Na ndio mimi sasa uone rafiki yangu akuja kwa mimi.
Na wewe shemeji, na wewe mbona mambo mengine?
Sio shemeji bwana, na wewe unamshauria rafiki
Shai.
Tayari mtoto kashaolewa
yako.
Sasa hii kazi ndogo.
Ameshaolewa wapi?
kwanza, hata akikaa hapa atageuka kwa mke wa babake.
Wewe unajua kesi ambayo iko hapa. Wewe unajua kesi ambayo iko hapa. Unaijua wewe. Au
Hakuna cha kesi.
Kazi gani ya kuolewa?
unafurahia kunywa bia?
Sasa leta mbuzi hapa.
Hii mbuzi ndogo hii.
Mbuzi wewe unaijua hiyo mbuzi inatoka wapi? Unajua inatoka wapi? Eti ameshaleta mbuzi, unajua inatoka wapi?
Bwana, sasa
Mimi kuna hela ambazo kaka amekuja kuleta.
hela
Sasa mimi nikaona hizo hela ni nyingi, siwezi nikakaa na hela ndani kwa sababu kuambia wewe mume wangu.
ndio.
Japokuwa wewe ni mlevi.
Mimi mlevi. Tumia leo kwamba japokuwa wewe unakunywaga.
Sio kukunywa, wewe ni mlevi.
Na mimi mlevi mimi.
Wewe ni mlevi.
Ah, basi yeshie pale.
Ishia hapo. Kwa hiyo nikaona sasa nikakaa na hela nyingi, bora nikwambie.
Ndio.
Hizo hela ni 500,000.
500,000?
Eh, ndo amenunua.
Ndio.
Sasa shemeji, kilichopo ni hiki hapa. Mtoto tayari kashaolewa na miela ndio hii hapa. Sawa? Kwa hiyo vumilia.
Fanya Simon.
Shemeji.
Sakina. Ndio kwanza. Nenda kwanza kaangalia zile pesa za mjomba wako.
Azipo mama, azipo zile. Hazipo zile.
Unasemaje?
Azipo mama.
Yesu. Mwanaume anaweza kaenda na zile pesa au ndo? Yesu ameenda nazo. Ndo hizi za mtoka nazo hapa. Yesu. Sakina, wewe baki hapa, mimi namfuata baba yako. Sakina, taratibu mama.
Pole mama, pole.
Taratibu Sakina.
Pole.
Yesu. Yesu.
Tumsikize kwanza, tumsikize. Aha, mjomba gani?
Mke wako anakuja kukutafuta. Ukipata pesa hadi uonyeshe mke wako. Za wenzako unakula tu.
Unaona sasa?
Mwe wewe.
Mimi acha sera za
Mimi mke wangu mimi.
Mke wako sisi ana njiani hapo anakuja.
ulevi wa ujinga ujinga.
Wazee. Ni kitu gani wewe hivi unakuja timamu wewe? Eh?
Ndio wanawake wajinga wa mjundu bwana.
Anakukosea adabu bwana. Wewe uko sawa damu mke wangu.
Wewe baba Sakina ala kaka.
Eh bwana. Hapana. Hapa mimi sitaki
Wewe mwacha mpike wewe. Mwacha mpike.
Mwache.
Wewe mwacha mpike, mwacha mpike.
Hapana.
Na iwe safari yako ya kwanza na ya mwisho. Siku nyingine na kuona unapita pita na mahela, umezitoa wapi kwanza hizi hela?
Simon.
Lakini si mambo ya kuongelea tu kwa ukimya tu.
Simon.
Ewe baba vipi? Nisikilize. Mwanzo leo na mwisho kuingia ndani, afu unapeleka hela juu ya pombe zako wewe. Wewe nitakunyoosha.
Wewe shemeji.
Nisamehe.
Unamsahau mwanaume?
Wewe koma wewe. Koma, usiingilie majumba za watu.
We Rama. Rama.
Hey, Simon.
Unaona huyo rafiki yako tena umwambie sitaki urafiki na yule.
Acha usije ukaniharibia ndoa hapa.
Afu nikuone.
Wewe usikuwa unanishauri wewe kabisa, wewe unanishaurije wewe?
Wewe unashauriwa nini? Nenda huko.
Usije ukaniharibia ndoa hapa, unasikia? Maswala ya kwako kama wewe unagombana na mke wako ni ya kwenu kule. Haya ndo makubaliano yetu hapa. Sawa?
Ya kupigisha magoti?
Usije ukanileta kimbembe hapa bwana.
Wewe inakuhusu nini wewe?
Hapa kwako.
Sakina binti yangu. Poleni sana. Unajua kumnyosha mama yako kweli? Usimngeniambia mimi kamnyosha. Acha kumnyosha. Mama Sakina. Mama Sakina. Pole pole pole. Sakina. Acha binti yangu. Usijali mama. Pole pole mama. Pole. Mama Sakina, pole. Ni kweli nimekubali kuwa usikubali wala kuamini kile unaloambiwa. Ni kweli mimi nilikuwa nina rafiki ambaye anishauri kwamba ushauri wake kwa ni wa kilevi tu. Alikuwa na lolote tofauti na kunywa pombe akiwa na maslahi kwangu ya kutoa pesa ndani ya familia yangu na kwenda kumnywesha yeye. Kilichonisikitisha nilipomkuta kwenye familia yake, kuna yule bwana yeye anaheshimu familia yake na kuitunza vizuri. Ila mimi familia yangu nilikuwa naiadhiri. Nachukua pesa zangu zote hapa naenda kunywa pombe. Wala hata mlango wangu, hata mazingira ya mwangu. Kwa hiyo nimeweka mazingira yangu yote kwenye pombe, nikashindwa kujali mji wangu. Kwa sasa nimesema kuwa sitorudia tena yale niliyofanya. Mungu nisamehe binti yangu. Nimewatunza vibaya familia yangu yote. Kweli imeonekana kama mimi sifai, wote mimi ni mtu mzima wa familia yangu. Kweli mimi na binti yangu kweli nimeadhirika kwa watu. Nimeadhiri familia yangu, pole sana. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yenu. Sakina.
Baba Sakina, nimekusamehe.
Asante mke wangu.